Mimi tulikuwa tunaongea mambo ya siasa sana, na alikuwa ameniambia alihofia usalama wake, na alikuwa na matumaini ya kuboresha mazingira yake ya usalama, lakini yale mambo angekuwa atende haikutendeka, akafa mbele ya hiyo mambo kutendeka. Kwa hivyo kama ni mtu alikuwa anahofia maisha, tafadhali lazima maswali itajibiwa, na ndivyo ukweli ujulikane. Na kukiwa na public inquest, hiyo ni forum ya maswali. Kama ni dereva wa basi anaulizwa maswali na mawakili wa familia. Kama ni polisi anasema ilikuwa ni ajali, pia anajibu maswali hadharani. Hiyo tu ndio tunasema itendeke, na ndivyo Wakenya waridhike. Kabla ya kumaliza, naona Barasa akisongea. Mimi nilikuja hapa kwa niaba yangu na niaba ya People's Liberation Party, na niko na Secretary General wangu Asha Bashir. Ningependa uwave watu wajue chama iliwakilishwa vizuri. Nilikuja na wakili mwanachama Jane Nyamboke, ako hapo pia, ningependa ajulikane. Tumekuja pia na wakili rafiki yangu na ni rafiki ya mwenda zake Jirongo, Steve Kivunja, pia naye ako hapa, na mwanachama mwingine Geoffrey Otara. Kwa hivyo tulikuwa delegation kubwa, karibu tukose kuja mazishi, tukawachwa na ndege asubuhi. Ndege yetu ya 6:10 ikatuacha, lakini bahati nzuri tukapata ndege ya kwenda Kisumu, hiyo ilikuwa ni ya Eldoret. Tulisema hata kama ni kuja miguu, lazima tutazika Cyrus.